Haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Karibu katika ujumbe wa neno la Mungu, na siku ya leo ujumbe wetu na kichwa kinasema jichovye mara ya saba. Jichovye mara ya saba. Nasoma kama ilivyoandikwa kwa kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5 na mstari wa 14. Biblia inasema ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Hii ni habari ya jemedari mkuu wa jeshi la Washami. Biblia inasema huyu mtu Naamani alikuwa na uwezo, Mungu akampa kushinda kila alikokwenda, lakini pamoja na kushinda huko alikuwa na ukoma. Ukoma ukawa unamnyima raha. Nisikilize vizuri, katika maisha ulio nayo unaweza ukawa na heshima, unaweza ukawa na pesa, lakini ndani ya maisha yako ukawa na uwazi, ukawa na emptiness, ukawa upo mahali ambapo hufurahii hata mafanikio yako. Inaonyesha Naamani alikuwa namna hiyo. Biblia inasema alikuwa na kabinti ambako wamekateka Israeli, kakamwambia kama bwana wangu angekuwa yuko Israeli angeweza kuponywa na nabii. Naamani hakupuuzia ushauri huo kwamba umetoka wapi, akafunga safari mpaka kwa nabii Elisha. Elisha akamwambia nenda akajichovye Yordani mara saba. Naamani akaenda, lakini kwa shingo upande. Biblia inasema alivyojichovya mara ya saba, ngozi yake ikawa kama ngozi ya mtoto mchanga. Nisikilize vizuri mpendwa wangu, ya kwamba unaweza ukamtaka Mungu kwa sababu ya shida yako, ukamtaka mara ya kwanza ukaona shida iko vile vile, ukamtaka mara ya pili ukaona shida iko vile vile. Usikate tamaa kumtafuta Mungu, endelea kung'ang'ana na Mungu, endelea kudumu kumtafuta Bwana. Yamkini tatizo lako umekata tamaa kwamba oh, mimi ni waku, mimi hili tatizo haliwezekani, nimeombewa nimechoka. Umeombewa mara ngapi? Mwingine anasema nimeombewa mara tatu. Una listi na watumishi, umeombewa mara ngapi? Lakini nataka nikwambie, jichovye mara ya saba. Endelea kusonga mbele, inuka tena, endelea kumng'ang'ania Bwana. Mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Acha kukata tamaa. Oh, nimejaribu kufanya biashara. Umefanya mara ngapi? Kila nikifanya biashara napata hasara. Umejaribu mara ngapi? Mara tatu. Mara tatu si chochote. Nenda paka mara saba. Kirudie kitu kile kile mara saba. Ukiona siku hicho kitu mara ya saba, lazima kitatoa matunda. Jichovye mara saba. Jichovye mara saba. Amini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya. Biblia inasema alivyojichovya mara saba, ngozi yake ikawa kama ya mtoto mchanga. Na jambo moja ambalo nalipenda kuhusu Mungu ni kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya, anapokujibu au anapokupa kitu, anakupa kitu original. Maana ngozi ya Naamani ikawa kama mtoto mchanga, yani ikawa laini, haikuja kama ngozi ya mbaba, ikawa kama ngozi ya mtoto mchanga, kwa sababu Mungu wetu anatoa kwa kipimo cha kushindiliwa na kusukwasukwa. Alipowalisha watu wale mikate na samaki, wakala, sio tu wakashiba, wakala wakashiba na kusaza. Mungu akutendee vivyo hivyo na kuzidi, akupe cha kushiba, akupe na cha kusaza katika jina la Yesu. Anapokupa nguo usiwe mtumba, ukawe original. Pokea original kutoka juu, pokea mibaraka ya Mungu aliye hai. Bwana akufanyie vivyo hivyo na kuzidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.